Sina shaka waheshimiwa wabunge wenzangu mtakubaliana nami kuwa sekta ya michezo imeendelea kukua kwa kasi kubwa hapa nchini. Hii inatokana na msukumo mkubwa wa serikali ya awamu ya sita ambao sote ni mashuhuda wa jitihada kubwa zinazofanywa ambazo zimekuwa chachu ya ukuaji wa maendeleo ya sekta ya michezo hapa nchini. Mheshimiwa Rais wakati wote amekuwa kinara katika kuhakikisha wanamichezo wetu wanapata motisha pamoja na rasilimali muhimu ili waweze kuwakilisha vyema taifa letu katika mashindano ya kikanda na kimataifa. Mheshimiwa Spika, nchi yetu imepata heshima ya kuwa wenyeji wa mashindano ya Kombe la Mataifa ya AFCON mwaka 2027 yanayotarajiwa kufanyika nchini kwa kushirikiana na nchi za Kenya na Uganda. Katika kufanikisha mashindano hayo kwa viwango vinavyotarajiwa, serikali imekamilisha maandalizi ya mpango mkakati kitaifa wa AFCON 2027. Mpango mkakati huo umejumuisha ujenzi na ukarabati wa miundombinu, uendelezaji wa masoko ya utalii, uandaaji wa timu yetu ya taifa, ulinzi na usalama, pamoja na mpango wa matangazo na hamasa kwa umma. Sambamba na mkakati huo, serikali imeandaa mpango kazi utakaowezesha utekelezaji wa malengo yote yaliyobainishwa katika mpango mkakati huo. Mheshimiwa Spika, katika hatua nyingine, serikali kwa kushirikiana na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF imeanza kuweka mikakati ya maandalizi ya timu yetu ya taifa kuelekea mashindano haya ya AFCON 2027. Baadhi ya mikakati hiyo ni pamoja na kuanzisha programu za kuendeleza vipaji kwa kushirikisha timu za vijana walio chini ya umri wa miaka 17, miaka 20 na miaka 23, pamoja na kutumia wachezaji wa diaspora. Mipango mingine ni pamoja na kuboresha mipango mikakati ya upatikanaji wa vifaa mbalimbali vya michezo, kuandaa mabenchi ya ufundi yaliyo bora, kuandaa programu za lishe na kugharamia malipo ya kocha wa taifa wa timu ya taifa. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa michezo ya gofu, nataka nianze kwa kumpongeza mwanadada shupavu Madina Idi aliyepata ushindi wa kwanza wa jumla kwenye mashindano mawili ya Ghana Ladies Open kwenye Gross Champion category iliyofanyika Yaounde, Cameroon, pamoja na mashindano ya Kenya Coast Ladies Open Tournament. Mchezaji huyu anayechezea timu ya taifa ya gofu wanawake kadhalika alipata ushindi wa nafasi ya pili wa jumla katika mashindano mengine mawili ya Uganda Ladies Open yaliyofanyika nchini Uganda, pamoja na mashindano ya gofu wanawake Afrika Mashariki na Kati yaliyofanyika Kigali nchini Rwanda. Mheshimiwa Spika, nchi yetu ilipata ushindi wa nafasi ya kwanza kwenye shindano la gofu wanawake la nchi za Afrika Mashariki na Kati lililoshirikisha nchi 7. Nawapongeza sana wanamichezo waliowakilisha ambao ni Neema Olomi, Hawa Manyeche, Madina Idi na Vicky Elias. Nitumie nafasi hii kuzipongeza sana timu za mchezo wa gofu za wanawake na nitoe rai kwa wadau wa michezo kuwapa ushirikiano wachezaji wetu hawa wanaohitaji ili wawizidi kupeperusha bendera ya Tanzania. Kazi yao ni njema. Serikali na wadau wataungana pamoja kuwawezesha ili waendelee kufanya vizuri zaidi. Mheshimiwa Spika, nizungumzie mchezo wa ngumi, riadha na mchezo wa kuogelea pamoja na karate. Tanzania imeendelea kufanya vizuri katika mashindano mbalimbali ya ngumi kimataifa. Ushindi huu umepatikana mchezaji mmoja au mchezaji mmoja mmoja na kwa timu zilizoshiriki katika mashindano hayo. Nianze kwa kuipongeza sana timu ya Tawazi kwa kufanikiwa kutoa medali 3 za shaba katika mashindano ya All Africa Games yaliyofanyika nchini Ghana mwezi Machi mwaka huu 2024. Mheshimiwa Spika, ninampongeza pia mwanamasumbwi Yusuf Lucas Changarawe, mchezaji wa ngumi wa riadha, mcheza ngumi za ridhaa aliyeshinda kwa knockout baada ya kumtwanga Pereira Diego wa Venezuela katika pambano la kwanza la dunia la kufuzu Olympic ya Paris 2024. Natoa pongezi nyingi kwa mwanamasumbwi mwingine Hassan Mwakinyo, mchezaji ngumi za kulipwa aliyeshinda ubingwa wa WO Africa katika pambano lililofanyika Januari 2024 hapa nchini. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii pia kumpongeza sana mwanariadha Josephat Joshua Gisemo aliyeibuka kidedea kwa kushinda nafasi ya kwanza katika mbio za kilomita 10 zilizofanyika Januari 2024 huko nchini Brazil. Ninampongeza sana kwa ushindi huo mkubwa ambao umeendelea kuipaisha nchi yetu katika medani za kimataifa. Lakini vile vile nampongeza mwanariadha Gabriel Geay, Alphonce Simbu, Magdalena Shauri na Jacqueline Sakilu ambao wamefuzu kushiriki mashindano ya Olympic yatakayofanyika ambao wamefuzu kushiriki mashindano ya Olympic yatakayofanyika jijini Paris, Ufaransa, Julai 2024. Wanariadha hawa wameendelea kufanya vizuri katika mashindano mbalimbali na wanazidi kung'ara katika mashindano mbalimbali ya kimataifa. Na kwa upande wa mchezo wa kuogelea, timu ya taifa ya mchezo wa kuogelea ilishinda nafasi ya pili kati ya nchi 13 zilizowania ubingwa katika mashindano ya Aquatic Zone 3 Championship yaliyofanyika Kigali nchini Rwanda. Nawapongeza sana kwa ushindi huo. Pia naipongeza timu ya taifa ya kuogelea ya vijana iliyoshinda na kufikia hatua ya fainali katika mashindano ya vijana ya Africa, Africa Aquatics Junior Championship yaliyofanyika nchini Mauritius. Mheshimiwa Spika, timu ya taifa ya karate ilipata ushindi mnono na kunyakua jumla medali 45 zikiwemo medali 2 za dhahabu, medali 7 za fedha na medali 36 za shaba baada ya kushika nafasi ya tatu katika mashindano ya karate ya nchi za maziwa makuu yaliyofanyika. Sana washiriki wote kwa kupeperusha bendera ya taifa letu na kuleta heshima kubwa katika mchezo wa karate. Mheshimiwa Spika, siachi kuipongeza pia Bunge Sports Club ambayo inashirikisha waheshimiwa wabunge wenzangu. Niwapongeze waheshimiwa wabunge kwa kushiriki kwenu kwenye michezo mbalimbali kupitia Bunge Sports Club, lakini pia na Bunge Marathon, ikiwa ni njia sahihi ya kujiimarisha kiafya, kuongeza vipaji, lakini pia kuimarisha ushirikiano miongoni mwetu. Tunaendelea kutakia mema kwenye Bunge Sports Club ili iendelee kuratibu michezo mingi zaidi na tuweze pia kushiriki kwenye michezo ya kimataifa. Mheshimiwa Spika, naomba nizungumzie mpira wa miguu. Naomba nianze kwa kuipongeza timu yetu ya taifa almaarufu Taifa Stars kwa kushinda mchezo wa kuwania kufuzu kombe la dunia mwaka 2026. Ushindi huo ulipatikana baada ya kuichapa kwa bao 1-0 timu ya taifa ya Zambia almaarufu kama Chipolopolo katika pambano lililofanyika hivi karibuni jijini Ndola. Ushindi huo unaipa Taifa Stars nafasi nzuri ya kufuzu mashindano ya kombe la dunia. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii pia kuzipongeza klabu zetu za hapa ndani ya nchi, Yanga na Simba, kwa kushiriki na kufikia hatua ya robo fainali katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Sote tumeshuhudia timu hizo zikiendelea kuliheshimisha taifa letu na kuzidi kuongeza umaarufu wake. Natoa pongezi nyingi kwa wachezaji, mabenchi ya ufundi, viongozi na wanachama wa vilabu hivyo. Sina shaka umoja na mshikamano wa taifa hili unaimarika zaidi kwa michezo hii kwa kuimarika. Nataka nitoe wito kwa wapenzi wa michezo na wanamichezo wote, tuendelee kuimarisha michezo na hasa katika kuimarisha uongozi wa vilabu vyetu ili viweze kuwa chachu ya kufikia hatua kubwa zaidi ya timu zetu za taifa hapa nchini. Naomba nitumie fursa hii basi nipongeze angalau klabu moja moja, nikianza na klabu ya Yanga kwa kufanikiwa kunyakua naomba nirudie basi na mimi nitumie nafasi hii kuzipongeza timu zetu za hapa ndani. Nianze kwa kuipongeza klabu ya Yanga kwa kufanikiwa kunyakua kombe la ligi kuu kwa kunyakua kombe la ligi kuu ya NBC na kombe la shirikisho la CRDB. Hongereni sana. Lakini tumie nafasi hii kuipongeza timu ya Simba Sports Club kwa kunyakua kombe la Muungano. Hongereni sana. Mheshimiwa Spika, kufuatia matokeo haya, niendelee kuzipongeza timu ya Yanga na Azam kwa kufanikiwa kufuzu Kuiwakilisha nchi kwenye mashindano ya klabu bingwa msimu wa Afrika msimu ujao. Lakini vile vile nichukue nafasi hii kuzipongeza timu za Simba na Coast Union nazo kwa kufuzu kuwakilisha nchi yetu kwenye mashindano ya kombe la shirikisho msimu ujao. Tunazitakia kila laheri kwenye mashindano hayo na tunahitaji kupata ushindi.